Naam, karibu tena kwenye saa ya pili ya TBC Aridhio, dakika 60 za mwisho kabisa kwa siku ya leo. Mimi ni Halid Gangana na anashirikiana na mkalimani wa lugha za alama Protas Mwalongo. Kwa saa hii tunayo mengi, machache kati ya hayo ni pamoja na madiwani Mbinga mikononi mwa TAKUKURU.
Nenda kamata wale watendaji wote waulize kwa nini wametumia fedha za halmashauri kwenda kuwahonga madiwani wengine ili halmashauri yahame kutoka point A kwenda B.
Bilionea Laizer aanza mambo Manyara.
Shule hii tumejenga kwa gharama mkubwa. Watoto wasiwe wanaenda kuchunga, waache kusoma.
Nam, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ya TBC Online, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo. Tuanze taarifa zetu mbalimbali. Tuanze na hii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Hamza Mwenda kukamata wote waliohusika kukusanya fedha kutoka katika AMCOS za wilaya Mbinga na kushawishi madiwani ili kuhamisha eneo la ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga vijijini. Akiwa katika ziara wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, waziri mkuu amesema kutumia fedha za wananchi ni rushwa. Taarifa zaidi na Noel Njawa.
Tumeamua kila AMCOS ichange shilingi 600,000 mpate milioni 3, tukakubaliana mwanze kampeni kuzunguka wilaya nzima kushawishi halmashauri ijengwe huko kwenu. Mheshimiwa Ndimbo, wewe ndio unakata bingwa, ukaambia uende Kigonzile ukawashawishi wale wakubali halmashauri ikajengwe Mkumbi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kutumia fedha za AMCOS kinyume na malengo ni makosa na kutoa maagizo kwa kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Hamza Mwenda.
Kamanda TAKUKURU, hii ni rushwa. Hebu nenda kwenye chama hiki cha Pilikano, Line, Lugari pamoja na Longo, sio Longo Lengo. Nenda kamata wale watendaji wote waulize kwa nini wametumia fedha za halmashauri kwenda kuwahonga madiwani wengine ili halmashauri yahame kutoka point A kwenda B. Kwa nini?
Waziri Mkuu ameagiza kukamata kwa wahusika wa kikao kilichojadili swala la kushawishi madiwani kuhamisha ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga vijijini.
Kamanda TAKUKURU, kamata hawa na mwendee mzee Vincent huyu. Huyu ndio alikuwa anasimamia kikao hicho chenye maamuzi, atakuambia kila kitu. Na huyu afisa kilimo mstaafu Shapanga. Hao ndio wazee waliotumika kwenye kikao kile, walikuwa kwenye kikao hicho. Yeye mzee Nditi wa huko na mzee Gilasi huko, wapate na wao wahoji. Jua nani alitamka, alitoa maagizo ya kutoa milioni 3 na kila anko zichange 600,000 kwa ajili ya kwenda kutoa rushwa, eti kikao mtakachokaa kesho kutwa, na hicho kikao kisikaliwe hicho, maamuzi ya halmashauri yashafanyika.
Waziri Mkuu amesema wabunge na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbinga hawahusiki na swala la kushawishi madiwani kuhamisha ofisi.
Alafu yeye kwenye kikao chenu mnaanza kumchafua mbunge wetu kwamba mbunge anaunga mkono nyie, yule wa jimbo na yule viti maalum. Kosa kubwa hilo kumhusisha mbunge, na mnaanza kumhusisha mwenyekiti wa CCM kwamba na yeye anahusika kuwaunga mkono nyie. Msimpakazie mwenyekiti, hayo ya kwenu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema suala la kutaka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga vijijini iwe katikati ya mji linachelewesha kuanza kwa ujenzi. Noela Njawa, TBC Mbinga.
Kutoka Mbinga Ruvuma tuelekee huko Manyara. Zaidi ya wanafunzi 200 kutoka jamii ya kifugaji katika kijiji cha Naepo mkoani Manyara wanatarajiwa kuanza masomo ya awali na darasa la kwanza baada ya bilionea Saniniu Laizer kukamilisha ahadi ya kujenga shule mpya pamoja na nyumba za walimu. Bilionea Laizer akieleza ndoto yake amesema ujenzi huo umekamilika kwa asilimia 98, akiahidi kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kifugaji ambao wazazi wao huhamahama kwa lengo la kutafuta malisho. Tupate taarifa zaidi na Sechelela Kongola.
Wakati serikali ikiendelea na ujenzi wa vyumba vya madarasa katika maeneo mbalimbali nchini, katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, bilionea Laizer yeye ameamua kutoa shukurani kwa serikali kwa kujenga shule mpya kabisa pamoja na nyumba za walimu kwa ajili ya watoto wanaotoka katika jamii ya kifugaji.
Kwa hiyo tuko sasa hivi kwenye maandalizi ya kuandaa shule siku ya kufunguliwa tarehe 13. Kwa hiyo hapo tulipo ni kwamba tunahamasisha watu kwenye vikao, alafu na pia kamati kwa ajili ya maandalizi ya shule. Na mpaka sasa hivi tumepata watoto zaidi ya 200 Wanaotaka kuanza hiyo shule.
Jamii inayozunguka shule hiyo imetakiwa kutunza miundombinu.
Nawaambia kwamba watunze shule. Shule hii tumejenga kwa gharama mkubwa. Watoto wasiwe wanaenda kuchunga, waache kusoma. Rais wetu anataka watu wenye taaluma, wanataka watu wenye elimu.
Uongozi wa kijiji umeahidi kuhamasisha watoto kusoma shule badala ya kuchunga mifugo.
Nashukuru Mungu kuleta bilionea ndani ya kijiji changu kwa sababu ametutengenezea shule bora sana ambayo lazima tutawatoa watoto ambayo watakuwa na elimu kubwa. Tutahakikisha wote lazima watahudhuria katika masomo.
Tutakachoomba si serikali tusaidie kutupatia walimu ambao wataweza kututoa kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu tuna watoto wengi.
Wazazi nao wanasema safari ya kilomita 7 haipo tena.
Kuna shule nyingine inaitwa Naepo, wa hapa ni mbali, alafu pia kuna mto fulani ni maji yanatiririka pale, maji nyingi, kwa hiyo watu wanakuwa shida watoto kuvuka kwenye ile mto.
Tayari wazazi na walezi wamefika hapa kuweka maandalizi sawa kwa ajili ya watoto kuanza shule Januari 13. Sechela Kongola, TBC, Manyara.
Shukran, tumeona haya mambo ya bilionea huyo Laizer kwa kujenga shule. Hongera sana.